Afisa elimu ya watu wazima, ndugu walimu wakuu, maafisa elimu kata na wawakilishi wa maafisa elimu kata, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa hakika imempendeza siku ya leo kukutana kwenye kusanyiko hili na kufanya tukio hili muhimu ambalo kimsingi ni tukio litakaloleta matokeo chanya, sababu linahamasisha kulingana na ule mpango uliopo wa kuwarejesha wale wanafunzi ambao waliamua kuacha shule kwa sababu mbalimbali, lakini tunataka tuwarejeshe shuleni ili waweze kuendelea na masomo yao. Kwa hiyo ni tukio muhimu sana, na mimi nilifurahi sana kupata taarifa hii ya kwamba kuna vifaa hivi ambavyo tumevipata kutoka serikali ya watu wenzetu wa Japan kupitia shirika la
UNICEF.
Serikali ya Canada, sorry, kupitia shirika la UNICEF. Kwa nilipopata hii taarifa nikaambiwa kwamba hivi vinatakiwa vigawiwe tu. Sasa mimi binafsi nikaona kwamba hatuwezi tukalifanya tukio hili muhimu alafu tukalifanyia uvunguni, kwa sababu ni tukio ambalo ni la kipekee sana, na sisi kama halmashauri ya mji wa Kasulu tunahitaji sana na tungependa kuhitaji kupata wadau wengi zaidi ambao wanaweza wakatusaidia katika kutoa hamasa kwa mambo mengi ikiwepo hili ambalo UNICEF wameweza kutufanyia. Kwa hiyo nikawiwa kumtaka afisa elimu msingi pamoja na afisa elimu watu wazima kuandaa kusanyiko hili ili tuweze kuvikabidhi vifaa hivi, lakini pia tuwatangazie wenzetu waliopo katika kila pembe ya Tanzania kwamba sisi kama halmashauri ya mji Kasulu tunatambua umuhimu wa elimu kwa watoto wa Kitanzania. Na kama tunatambua umuhimu wa elimu kwa watoto wa Kitanzania, na sisi nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata haki ya kupata hii elimu ambayo itakuja kumsaidia kwa siku za mbeleni. Kwa sababu mtoto ambaye anapotea leo kwenda mtaani ndio mtoto ambaye tunamtarajia kesho kuwa waziri, kuwa rais, lakini kuwa kiongozi mwingine yeyote. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa UNICEF, kwanza kwa kutuunga mkono sisi kama halmashauri ya mji wa Kasulu kwa jitihada yetu ya kutaka kuwarejesha wale watoto ambao waliamua kuacha shule na wapo mtaani, hakuna ambacho wanakifanya cha maana. Na nimefurahishwa kwa sababu pia tuna kuonesha kwamba sisi kama halmashauri ya mji wa Kasulu tuna mpango mzuri wa kuwarejesha wanafunzi hawa. Tunao jumla wanafunzi 644, sio wachache, ni wengi sana. Lakini tuna vituo 16 ambavyo vinawahudumia wanafunzi wa aina hii. Kwa hiyo mimi kipekee nipende kutoa wito kupitia tukio hili muhimu ambalo linaendelea hapa. Nipende kutoa wito kwa wazazi na walezi wote ndani ya halmashauri ya mji wa Kasulu na Tanzania kwa ujumla, waone umuhimu wa kuwarejesha watoto shule ili waweze kupata elimu yao kwa ajili ya kuwasaidia hapo baadaye. Kwa hiyo tukio hili pia liendelee kuwa chachu kwetu. Na mimi niwapongeze sana walimu wakuu, niwapongeze sana maafisa elimu kata, lakini kipekee sana nimpongeze sana afisa elimu na timu yake kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Haya yote ni matunda mlioyaonesha kupata watoto 644 kuwatoa mtaani na kuwaleta kwenye mfumo wa shule ni kazi kubwa sana, naomba mjipigie makofi.
Mwisho, labda nipende tu kuomba wadau wengine, mashirika, taasisi binafsi zisizo za kiserikali. Sisi kama halmashauri ya mji wa Kasulu tuna uhitaji mkubwa, sababu bado kampeni yetu ya kuwarejesha wanafunzi shuleni ni kubwa. Tungetamani tupate msukumo zaidi kutoka kwenye mashirika na wadau ambao watawiwa kuona kwamba wanaweza wakatuunga mkono katika kampeni hii.
Atapata rula moja.
Kwa kufanya hivi tutaokoa vijana wengi, lakini pia sana.
Jinsia.
Ila ni vile ukishafika unakutana na mambo mengine na yenyewe yanakwenda. Kwa hiyo naandaa ratiba nzuri, nadhani kama alivyosema afisa elimu, ili tupate nafasi nzuri ya kuonana na tuweze kusimama kuona namna gani tutaiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na mama yetu asiye na mawaa, Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani lengo kubwa la uwepo wetu ni sisi kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha elimu inakuwa kipaumbele kwenye taifa letu. Lakini wapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Nilikuwa napata taarifa, naona matokeo yapo vizuri. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, naona mambo yanakwenda vizuri sana. Kwa hiyo na mimi pia nimekuja kuungana nanyi ili tuweze kushikamana kwa pamoja, tuweze kuweka mipango mikakati ya kuona namna bora za kuboresha elimu katika halmashauri yetu ya mji wa Kasulu. Natambua kile mnachokifanya, lakini natambua kazi nzuri ambayo pia inafanywa na ofisi ya afisa elimu msingi. Mnafanya kazi nzuri, mimi nawapongeza sana. Dhamira ya serikali ni kubwa katika sekta ya elimu, na nzuri zaidi mmeanza zoezi hili ambalo ni gumu kidogo, lakini mmelifanya kwa mafanikio makubwa sana. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu iliyo bora. Sasa kwa hivi tulivyovipata, tunaamini hata wale wanaokwenda kupokea thamani yao itarejea, lakini na wale walioko nje ambao wanadhani kwamba walishapoteza mwelekeo watapata hamasa kuona kwamba kama wenzetu wameanza wanajaliwa kwa vitu hivi, na ndipo watakaporudi kwenye utaratibu wa kawaida kwamba wanahitaji kupata elimu iliyo bora. Kwa hiyo tunaamini kwamba watakwenda kuwaunga mkono wenzao, na kwa kuwa elimu inayotolewa kwao ni sawa na elimu inayotolewa kwa wale wanafunzi walioanza shule na wanaoendelea kwenye shule zetu za kawaida, kwa sababu elimu bora inawagusa watoto wote wa Kitanzania. Hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndiyo sisi ambayo tunaitekeleza ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza, lakini tuna kila sababu ya kufanya jitihada zaidi, tuna kila sababu ya kuongeza ushirikiano kuhakikisha kwamba tunafanya jambo hili, tunaiunga serikali yetu mkono, tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono katika kuhakikisha kwamba maboresho yanatokea kwenye upande wa sekta ya elimu. Asanteni sana.